Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mara nyingi kwenye kila mafanikio ya mtoto basi unaweza kukuta kuna jitihada za mzazi ama sapoti na au hata maombi ya mzazi kumsaidia mtoto wake aweze kufanikiwa. Sasa hawa Ramadhani Brothers ambao tayari wamerejea siku ya leo na kufanyiwa mapokezi, shughuli ya mapokezi na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Pia walikuwepo na wazazi wao ambao walikuja pia kuwapokea, na wao walikuwa na neno hili ama hiki ndicho ambacho wamekizungumza kuhusiana na namna ambavyo waliweza kuwasapoti vijana wao kuweza kufikia kwenye mafanikio haya ambayo wameyapata leo hii.
Hongera sana.
Nashukuru sana, nimejisikia furaha sana.
Umejisikiaje kwa hiki ambacho leo kimefanyika hapa? Watoto walivyoanza hizi sanaa hii kufanya hii kazi, hawakuhisi kama wanapoteza muda?
Hamna, ni Mungu aliwapangia na mimi nikaendelea kuwatia moyo vile vile.
Katika maisha yako wewe ulikuwa unawapa support?
Sapoti sana kama yote vile.
Nini ambacho unakumbuka umewahi kuwafanyia ili waweze kufanikiwa safari yao?
Nauli ya kwenda mazoezini nilikuwa natoa nikiwa kama mzazi, baba na mama.
Vipi wanaenda mazoezini warudi nyumbani kabla hawajafanikiwa, kwako ukuona usumbufu?
Sikuona usumbufu wa aina yoyote, nilikuwa na bidii sana nao.
Kwako wewe watoto wamekuwa ni watoto wa aina gani katika maisha yao?
Nashukuru Mungu kanipa watoto wenye kipaji, namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wangu wote wako vizuri.
Neno lako kwa serikali baada ya hiki ambacho kimefanyika leo hii.
Naipongeza, naishukuru sana serikali, iwe na moyo hiyo, iwe na iendelee, yani wenye vipaji wanaojitokeza waendelee kuwabeba hivyo hivyo. Tunatoa shukrani kweli yani.
Neno lako moja kwa la furaha kwa kiujumla.
Na furaha sana kwa watoto wangu, Mungu awasaidie na waendelee sana kusonga mbele.
Baada ya kushinda tuzo usiku usingizi ulikuja?
Uje wapi, ni furaha tu mpaka asubuhi. Ni furaha mpaka asubuhi.
Ukuamini kusema katika kumbukumbu zako support gani ulishawahi kumsupport kijana wako ili kufika hapa alipofika?
Sapoti ni kwamba akirudi kwenye mazoezi tunampa msaada ambao anahitaji, anaenda mazoezini na anarudi. Chochote kama anaenda kuna safari yeye anapangiwa kwenda, tunamwandalia safari kwa ajili ya kwenda huko.
Katika maisha ya hii kazi yake kuwahi kusikia siku moja huu ni usumbufu au wanaofanya kama anakusumbua?
Hamna, sisi ndio tulikuwa tunampa moyo kwamba ipo siku tu ndio imetokea kama leo wamepata ushindi.
Wakati yuko Marekani anaendelea na mashindano, vipi ulikuwa unamfuatilia kijana wako mashindano?
Tulikuwa tunafuatilia sana kwenye vyombo vya habari, kwenye TV na nini, na mwenyewe anaturushia picha maendeleo tulikuwa tunaona.
Tunafahamu Marekani kufika simu kawaida sio kawaida. Ulikuwa unapata vipi sasa taarifa za vijana wako?
Wao walikuwa wanaturushia picha zao baada ya mazoezi kwamba tumefika hapa, tumefika hapa. Ndio.
Kumbe mzee simu kubwa ipo nini safi eh?
Safi kabisa.
Ah bwana, hebu tuoneshe kwamba simu ambayo ilikuwa unawasiliana na vijana wako.
Anayo mama
Mama tuoneshe bwana.
Anayo mama.
Si niwaonyeshe au nionyeshe picha yao au nionyeshe picha yake?
Onesha, tuoneshe. Hata kama picha ipo unaweza kutuonesha bwana, hapo walitumia kipindi wako Marekani.
Ngoja ni
Wakati unafungua tuendelee kuongea na baba. Wewe ukishasahau mimi utanishtua.
we ongea.
Kwako wewe imekuwa ni fahari kiasi gani?
Yaani kimekuwa fahari sababu ni kwanza ni ushindi ambao tulikuwa tunategemea siku zote kwamba ipo siku Mungu atawasaidia na watashinda.
Bwana, hii ni clip ambayo alikuwa anatumiwa na vijana wake kipindi wako Marekani. Bwana, hongereni sana.
Na tunashukuru.
Mlikuwa mnazungumza nini wakati mashindano yanaendelea nyinyi huku nyumbani?
Tulikuwa na furaha na kusubiri tu warudi salama kama leo wamerudi, tunashukuru.
Neno lako kwa serikali.
Serikali naishukuru kwa support vijana kama hawa, na tunaomba waendelee, watapata zaidi ya hapo.
Wakati wanaanza hii kazi uliamini kwamba kuna siku tutakutana na serikali, mashirika mbalimbali yatakutana kwa ajili ya hawa vijana?
Hapana, ndio kwanza leo mara ya kwanza.
Na umeamini.
Na nimeamini sasa.
Neno lako moja la furaha.
Neno la furaha kwamba tunashukuru sana serikali pamoja na asante sana.
Hongereni na kila laheri.